Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amekosoa takwimu za mapato zinazotolewa na jeshi la polisi kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani kwamba mapato yamezidi kuongezeka huku ajali nazo zimeendelea kuongezeka. Makalla ametoa kauli hiyo wakati wa kilele cha wiki ya Nenda kwa Usalama mkoani humo, ambapo pamoja na mambo mengine imethibitishwa kiwango cha ajali za barabarani kimeongezeka zaidi mkoani Mbeya katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa taarifa zaidi na Hose Cheo.
Maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama mkoani Mbeya yamepambwa na kikosi cha usalama barabarani kwa maandamano kwa kupinga na kulani ajali zinazoongezeka mkoani Mbeya.
Wanapita.
Pamoja na kikosi cha usalama barabarani kusimamia sheria kwa umakini mkubwa tangu mwaka huu umeanza, lakini bado ajali zimezidi kuongezeka. Ni miezi 11 sasa, ajali zimezidi idadi ya ajali za mwaka uliopita.
Mwaka 2015 jumla ya ajali zilikuwa 314. Mwaka 2016 zilikuwa 317. Hivyo kuna ongezeko la ajali tatu. Ajali za vifo. Ajali za vifo mwaka jana kulikuwa na 176, mwaka huu kuna 145. Hivyo kuna punguzo ya ajali ya vifo 31.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ndiye aliyehitimisha maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama mkoani Mbeya, huku akikosoa takwimu za mapato na ongezeko la ajali mkoani Mbeya.
Mimi nawasikia makamanda wa polisi wa kila mikoa wanatoa takwimu za mapato kuongezeka kwa kutoza faini watu. Mimi nataka mkoa wa Mbeya tuwahakikishie mapato yao lazima yashuke. Tafsiri ya kuongezeka kwa mapato maana yake kuna watu tunafanya makosa mengi. Kwa hiyo nataka RPC akisema aseme kwa muda huu baada ya sherehe za leo mapato kwake yameshuka ya watu kufanya makosa, na sisi tuanzishe kampeni hiyo, polisi wakose hela hawa za mapato.
Jeshi la polisi nchini kwa kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali wa sheria za usalama barabarani hawatapuuza maoni na ushauri wa watumiaji wa barabara nchini, lengo kuu likiwa ni kupunguza ajali nchini kote.
Tarehe 1 mwezi wa 12 tunaanza operation maalum ambayo haina msamaha. Zile ruti ambazo za kupita bajaji zitakuwa zimeshatolewa na watu wa SUMATRA.
Hatutavumilia kwa yeyote yule ambaye atashindwa kuzuia makosa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kama makosa yataachiwa barabarani ndiyo yanakuwa ni chanzo cha ajali za barabarani.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.